Tumeona tajiri, utajiri wake haukumzuia kufa. Elewa siri ya maisha ndugu yangu. Utajiri wake haukumzuia kufa, mavazi yake mazuri hayakumzuia kufa, chakula chake hakikumzuia kufa, majina yake hayakumzuia kufa. Jina lake tajiri, lakini halikumzuia kufa. Majina wapendwa ni mazuri, lakini hayawezi kuzuia lolote kwa maisha yajayo. Vitu vyote ulivyo navyo haviwezi kukusaidia kwa maisha yajayo. Simaanishi uwe maskini, sababu najua utamani kuwa maskini, lakini ni vizuri kujua siri ya maisha ni nini. Asangalia kitu kimoja, Lazaro umaskini wake hauku make sense kwa Mungu, sababu hauoni umaskini wake ukiongelewa, hauoni matatizo yake yakiongelewa popote pale, lakini unaona kifo kinapokuja kikaja hata kwa huyu Lazaro maskini. Sio eti kwa sababu ni maskini hakufa, bado alikufa. Wapendwa, hali zote za maisha yetu hazijalishi. Hali yoyote uko nayo haijalishi. Jua siri ya maisha, mjue Mungu ndio siri ya maisha. Waweza kuwa haukusoma, waweza kuwa hujafika mahali ulitaka ufike. Kuna matumaini. Zidi kumwamini Mungu na kumgoja, sio kwa uwezo wako, sio kwa nguvu zako. Lazaro hakupenda ile hali, lakini hakujaliwa, hakujaliwa vitu, hakujaliwa afya. Wengi sasa hivi waga wanamfuata Mungu ili kupokea vitu fulani, ili kujaliwa mambo fulani, lakini usiwe mtu wa kungoja kujaliwa ili uamini. Kuwa mtu wa kuamini, majaliwa hutoka kwa Mungu. Chochote kisikufanye uvunjike moyo, umwache Mungu. Chochote kisikufanye upoteze maisha yajayo ya maana sana. Hilo ndio shetani waga analipiga sana kwa wanadamu wasipate uzima. Shetani anaweza kufanya lolote ili usipate uzima. Shetani anaweza kufanya uishi kwenye vita kwa ndoa yako ili usiwahi kupata uzima. Shetani anaweza kukuweka kwa hali ya chini ili usiwahi kupata uzima. Ndio maana unaona hata Ayubu, Shetani alimwambia Mungu, Ayubu ukimnyang'anya mali zake zote atakukana. Ayubu ukimpiga kwa magonjwa atakukana. Na Mungu hakuzuia. Mungu alimwambia haya, nenda gusa kila kitu, lakini nafsi yake usiguse. Kumaanisha Mungu hajalishi na utajiri. Najua hii ni ngumu kwa watu wengi, lakini huo ndio ukweli. Mungu hashtuliwi na vitu ulivyo navyo au hauna. Ni kweli Mungu anatubariki, Mungu waga anataka tuishi maisha ya kufurahi, lakini Mungu anataka tuwe na ufahamu zaidi ya vitu. Ndio maana unaona Ayubu alikuwa mcha Mungu, haikuzuia mke wake kuguswa, haikuzuia watoto wake kufa, haikuzuia mwili wake kuguswa. Hivyo hivyo hali ya Lazaro. Hawa ndio watu wawili naona kwenye Biblia waliguswa hali zao. Na kitu cha kushangaza ni kwamba hauoni Lazaro akipokea mali, lakini Ayubu ambaye mali zake ziliguswa alizipokea, Mungu alimrejeshea double, mara mbili, kuonyesha kwamba hali na majaliwa ni tofauti. Lazaro, Mungu alikuwa na uwezo wa kumtoa ile hali, lakini alikuwa katika ile hali, lakini naye hakumwachilia Mungu. Ayubu sioni mahali popote alipopitia hali ngumu akipiga magoti kumwambia Bwana nirejeshee. Wakristo wa leo wanaomba sana, Mungu nirejeshee, Mungu nirejeshee. Ni kweli Mungu hurejesha, lakini kuna kiwango kingine lazima uende cha juu zaidi ya kurejeshewa. Unapokosa kurejeshewa utafanya nini? Utamwacha Mungu? Ndio unaona Wakristo wengi wamekosa imani thabiti ya kusimama kwa hali zao. Mungu anataka tumwamini kwa hali Hata ngumu. Meshak, Shadrach na Abednego wanatupwa kwenye moto. Wakiwa ndani ya moto, Mungu anawaonekania. Wapendwa, kuna kitu Mungu amekuwekea mbele. Imani yako lazima uwe thabiti kwa imani. Waweza jaribiwa, ulikuwa tajiri ujikute maisha yako yameenda chini, bado simama. Mungu, unaweza kuwa ulikuwa maskini, Mungu akuinue. Shikilia imani. Wengi wakiinuliwa wanaangalia mali, na ndio maana Mungu waga anaangalia mioyo ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, tunapoendelea somo letu, tunamuona sasa maskini amekufa, amechukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahim. Kiwango chake katika ulimwengu wa kiroho ni kiwango tofauti, lakini hapa hata chakula hana. Nataka usikilize hiyo, hata chakula hana. Unafikiri Mungu alishindwa kumpa Lazaro chakula ili atamani makombo ya tajiri? Mungu hakushindwa. Mungu hakushindwa. Hata sana nakwambia Mungu hajashindwa. Hiyo hali yako haimaanishi Mungu ameshindwa. Mungu anajua kile anafanya. God always know what he's doing. Elewa siri ya maisha haya wapendwa. Hautakuwa unalalamika kwa yale mambo unapitia. Ndio maana unaona Ayubu, Biblia inasema hakumtukana Mungu kwa sababu ya hali yake. Wewe umemtukana Mungu mara ngapi kwa sababu ya hali yako? Hata unapotukana haikufanyi beta. Hata unapoacha kanisa kwa sababu haujatajirika, wapendwa, haimaanishi hautakufa, utakufa. Na haitakufanya uwe na uzima. Maisha ni ya Mungu, whether you live, whether you die. Maisha ni ya Mungu, kila kitu ni cha Mungu wapendwa. Waga nashangaa watu wanatoroka kwa Mungu wanaenda wapi? Angalia hapa tunaona tofauti kwenye kitabu cha Luka 16:22. Inasema ikawa yule maskini alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Abraham. Kifuani kwa Abraham, pole. Kifuani mwa Abraham kuna furaha, kuna amani. Sio huyo alikuwa mtu anafurahia. Kiwango kimebadilika sasa. Baada ya kifo kiwango chake kimebadilika. Amechukuliwa na malaika. Lakini tajiri akafa akazikwa. Kuzikwa hii haimaanishi alichimbiwa shimo. Sababu kama Lazaro alichimbiwa shimo, naye tajiri alichimbiwa shimo. Hii inasema naye akazikwa, inamaanisha mtu kamili alikuwa amekufa sasa, ameangamia, akazikwa. Yani maisha ya taabu sasa, maisha ya shida, kuingia matatizoni. Na ndio naona mstari wa 23 inasema basi kule kuzimu aliyainua macho yake. Kuingia kuzimu ndio kufa hapa. Ndio naona neno linasema hivi, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kurithi ufalme wa Mungu. Hawezi. Najua tuko kwenye kizazi ambacho tunadanganyana, tunatiana moyo katika dhambi. Lakini wapendwa, usije ukaungana na watu wakutie moyo au utiane nao moyo katika dhambi. Neno la Mungu liko wazi. Hebu nikusomee mahali hapa uone. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6:9. Wakorintho wa kwanza 6:9 inasema hivi. Hili ni neno. Najua leo kama ni makanisani kuna confession nyingi, kuna watu wanakiri mambo mengi. Oh, sitakufa nitaishi, nitangaze wema wa Bwana. Ni sawa kutangaza hayo yote, kusema hayo yote. Ni kujitia moyo, ni vizuri kusema hayo. Lakini kuna jambo moja kile kitafanya uishi au usiishi, sio vile unasema au vile unatamka au vile hautamki. Ndio maana unaona Lazaro pamoja na kumjua Mungu, siku yake ya kufa ilifika. Ayubu pamoja na kumjua Mungu, siku zake za majaribu zilifika. Maneno yake mazuri na wema wake haukuzuia majaribu, haukuzuia watoto kuchukuliwa, haukuzuia Wapendwa, Mungu akusaidie uelewe. Haikuzuia mke wake kumkataa, akimwambia si ulaani Mungu ufe. Haikuzuia hali yake yote ngumu, lakini kwa sababu kuna kitu alijua ndani yake, aliweza kusimama. Wengi leo wanaongea maneno mengi mazuri kwa maisha yao, lakini ndani yao ni wafu tayari. Mtu anasema sitakufa, nitaishi nitangaze wema wa Bwana, lakini ndani yake amekufa tayari. Kwa nini? Kwenye dhambi. Anaishi maisha ya dhambi, anaishi maisha ya anasa. Huyu tajiri alikuwa anaishi maisha ya anasa, alikuwa anapata vitu vyote, anakula, anavaa vizuri, lakini maisha yake alikuwa anaishi ya anasa, nayo ndio alifanya wakati amekufa alizikwa. Mungu akusaidie uelewe. Siongei kuhusu kwenda kanisani, ni vizuri sana kwenda kanisani. Hapa ninapoongea habari za tajiri na Lazaro, sioni Lazaro akaingia kanisani, wala sioni tajiri akaingia kanisani, wala sioni tajiri akaingia kwenye baa, wala sioni tajiri akazulumu mtu. Lakini kuna mambo mawili naona. Maisha ya tajiri ya anasa, maisha ya kiburi, ya kuvaa vizuri, hayakumsaidia kwa maisha ya umilele. Aliingia kwenye shida. Lazaro naye sioni kwenda kanisani, sioni kuomba, sioni kutokuomba wala kuomba kwa Lazaro. Lakini kuna kitu Lazaro alijua ndani. Akajua hata kama napitia hii hali, kuna maisha ambayo yanakuja na muhitaji Mungu. Hiyo ndio tofauti ya Lazaro na tajiri. Alijua. Wengi wako makanisani lakini hawajaelewa hii siri ya maisha. Ndio unaona ukipitia tu kahali kadogo umemwacha Mungu. Wengi wamemfananisha Mungu na mashida yao. Wengi wamemfananisha Mungu na utajiri wao. Simfananishe Mungu na lolote. Eti utajiri wala umaskini, kukosa wala kupata. Usimfananishe Mungu. Wengi sana shetani amewadanganya katika kupata kwao utajiri, ikawa ni mtego, wakaenda mbali na Mungu. Sababu ile siri ya wako wanayo ndani. Wakajua nikiwa tajiri au masikini, Mungu nafasi yake inabaki Mungu. Wengine walifanyika masikini wakamkana Mungu na wakamtoroka. Sababu hali zao, biashara zao zimeenda chini, wakaacha kuomba, wakaacha kumtegemea Mungu. Huyo ni mtu ambaye hajui siri. Kwa hali yoyote lazima Mungu nafasi yake ibaki Mungu. Nafasi yake ibaki Mungu. Ndio unaona Meshach, Shadrach na Abednego wakaelewa. Wakasema huyu Mungu hata kama hatatuokoa tukiwa ndani ya moto, hatuwezi kuabudu miungu mingine. Ni mara ngapi umeabudu miungu mingine kwa kumkana Mungu, kwa kumkataa huyu Yesu, kwa sababu ya hali yako, sababu ya shida zako, sababu ya ndoa yako, sababu hauna pesa, sababu hauna pakulala, sababu nyumba imefungwa, sababu hauna school fees. Hii ndio siri Lazaro alijua. Hii ndio siri akina Ayubu walijua. Kweli mali zetu zimeguswa, watoto wetu wamekufa, utajiri wote umemalizwa, lakini hatumwachi Mungu. Ndio Ayubu anamwambia mke wake, kwani tumshukuru Mungu kwa sababu ya mazuri peke yake, na mabaya yakija je? Kuna kitu alielewa, na ndio nataka uelewe siku ya leo. Angalia wapendwa, tunaposoma kwenye kitabu cha Wakorintho, 1 Corinthians 6 verse 9, inasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike. Wengi wamedanganyika. Unaambiwa wale watu hawatarithi ufalme wa Mungu. Washerati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wenu. Katika Roho wa Mungu wetu. Angalia wapendwa, sijui unapitia hali gani, unayo nafasi ya kurithi ufalme. Na ndio maana nakupa siri ya maisha hii, ujue siri ni Yesu. Yesu unapomuingiza kwa maisha yako, anakutakasa, anakuosha.
Unapokea njia ya uzima. Na ndio maana tunapohubiri Yesu, hatutahubiri mali, hatutahubiri utajiri, tutamhubiri Yesu Kristo, kwa sababu huu ndio utajiri wa kweli na wa milele. Nikwambie kitu cha kushangaza. Kuna wengi sana wamelala katika Yesu na hawakuwa na mali. Kuna wengi sana wamelala na utajiri mkubwa na walikuwa na mali, hawajamuona Mungu. Kuna wengi sana walikuwa wameokoka, waaminifu kwa Mungu, na wamekufa hawana mali. Wapo wengi sana, wengi, na wamemuona Mungu sasa hivi wanafurahia. Kuna wale walikuwa matajiri sana hapa duniani na wakafa wakiwa matajiri, na pamoja na utajiri wao Mungu alikuwa amewajalia utajiri wa mali, na pia walikuwa na utajiri wa kumjua Mungu, na sasa hivi wanafurahia. Haimaanishi ukiwa maskini ndio utaingia mbinguni. Kuna maskini wengi sana wameenda kuzimu na wanaiva kwa moto sasa hivi, wanachomeka na moto. Wapendwa, it is not an issue of being rich or poor. It is an issue of knowing the truth. The truth shall set you free. Tumeona tajiri sasa. Tajiri utajiri wake haumsaidii tena. Masikini umasikini wake haumsaidii tena. Lakini ile roho ya kumjua Mungu imefanya akapumzike kwenye kifua cha Abraham. Tajiri ile nafasi ya kutokumjua Mungu imefanya akifa azikwe, aingie kuzimu. Ndugu yangu, na uamuzi. Wengi waga wanafanya kana kwamba kuwa tajiri ndio shida. Kuwa tajiri si shida. Waweza kuwa tajiri katika kumjua Mungu. Unapokuwa tajiri wa vitu, usisahau kuwa tajiri wa kumjua Mungu. Unapokuwa masikini hauna vitu, usikubali kutokumjua Mungu katika hali yako ya umaskini, kwa sababu umaskini waweza kukuzuia umjue Mungu. Kuna wengi wanasema kwa sababu sina kazi siwezi okoka, sababu sina mke siwezi okoka, sababu niliomba sana sikupata siwezi okoka. Umaskini hivyo hivyo na utajiri, vyote vaweza kufanya usimuone Mungu. Usikubali lolote likuzuie kumjua Mungu. Haleluya! Ninapoongea kuhusu utajiri, Mungu sio eti anataka tuwe maskini. Lakini nakwambia utajiri ni majaliwa pia. Hebu tusome katika kitabu cha, na nataka utofautishe utajiri wa kimwili na utajiri wa kiroho, sababu watu wengi huchanganya haya mambo mawili. Hebu tuende kwenye kitabu cha Yakobo, that is James chapter 2 verse 5. Inasema, ndugu zangu wapenzi, sikilizeni. Je, Mungu hakuwachagua masikini wa dunia wawe matajiri wa imani na warithi wa ufalme aliowaahidi wampendao? Angalia, masikini wa dunia. Sasa Lazaro alikuwa masikini wa dunia, lakini katika imani alikuwa tajiri. Na ujue huu ndio utajiri wa milele, wapendwa. Eti ndugu zangu wapenzi, sikilizeni. Je, Mungu hakuwachagua masikini wa dunia hii wawe matajiri wa imani na warithi wa ufalme ulioahidiwa wampendao? Warithi wa ufalme, wale wataurithi ufalme ni wale wampendao Mungu. Yawezekana wao sio matajiri hapa, na Mungu hajasema ati watu wawe masikini ndio waingie mbinguni. Sitaki umisunderstand. Waweza kuwa masikini tu hapa na uwe masikini mbinguni wa kiroho. Kwa hiyo ni wewe unaamua. Utajiri wa kiroho, kila mtu amepewa hiyo nafasi. Kila mtu amepewa hiyo nafasi. Utajiri wa kimwili hapa ni majaliwa, sababu Mungu anachunguza mioyo yetu. Mungu akusaidie uelewe. Na natumai unaelewa msikilizaji. May God help you. Usitegemee mali yako na utajiri wako. Usitegemee umaskini wako na shida zako.
It has nothing to do with the kingdom. Mjue Mungu, mfuate Mungu. Sikiliza vile maandiko yanasema, sababu na kutofautishia utajiri wa kimwili, utajiri na utajiri wa kiroho. Utajiri wa kimwili, haya mashamba, magari, manini, Mungu hayuko kinyume na hiyo, sio shida ukiwa na hivyo, lakini hivyo havifanyi anything kwa kingdom, wala haviongezi chochote kwa kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Wala umaskini wetu hapa haupunguzi chochote wala kuongeza chochote kwa kingdom. Unajua hiyo point nataka uielewe, kwa sababu kuna wengine wanafikiri ukiwa maskini ndio wokovu. Hiyo ni akili mbovu. Ukiwa maskini wa kiroho utaenda kuzimu, yaani kutokumjua Mungu. Wengine wanafikiri ukiwa tajiri ndio umemwona Mungu maishani. Utajiri wako utatokea kuzimu pamoja na utajiri wako, na utaacha vitu vyote hapa. Hebu tusome kwenye kitabu cha 1 Timothy 6 verse 17. Inasema, walio matajiri wa ulimwengu wa sasa uwaagize wasijivune wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumainie Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Inasema watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, shirikiane na wengine kwa moyo. Mstari wa 19, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli. Hapa tumetofautishiwa utajiri. Mungu anasema hivi, mstari wa 16, mstari wa 17, walio matajiri wa ulimwengu wa sasa uwaagize wasijivune. Kumaanisha kwamba walio matajiri wa ulimwengu wa sasa ni wa sasa katika umwili. Una magari, una mashamba, una pesa, wewe ung'ang'ani. Ndio kama huyu tajiri wa wakati wa Lazaro, alikuwa anakula vizuri, anavaa nguo nzuri, anaishi maisha mazuri ya kufurahi. Ndio maana alikuwa anajivuna, alikuwa anajiona kama ameshafika, kwa sababu utajiri unaleta majivuno, sometimes unaleta kiburi. Ndio anaambiwa hapa, uwaagize wasijivune wala wasiutumainie utajiri usio yakini. Kwa hiyo kuna utajiri ulio yakini na usio yakini. Utajiri usio yakini inamaanisha sio utajiri wa kudumu, ni wa muda mfupi, lakini utajiri ulio yakini ni wa milele. Na hapo ndio watu wengi wa Kristo hawatofautishi. Wanachukua gari wanaiweka kwenye wokovu. Sasa leo mtu akiondesha gari tu, eti niliombewa nikapata gari, sasa anaona ameokoka kwa sababu yuko ndani ya gari. Mpaka gari ikishapakwa mafuta sijui nini, sasa anaona yeye yuko salama sana. Wewe danganywa, hauko salama kwa sababu gari imepakwa mafuta. Hiyo gari hata ikipakwa mafuta yaweza kupata ajali, sikiliza. Lakini ukishapata ajali utaenda wapi? Sio ombi langu. Kuna wengi hata ni maaskofu, ni wachungaji, wamekufa na ajali. Haimaanishi walienda kuzimu sababu wamekufa na ajali. Lazima kuwepo na jambo ambalo litakufanya utengane na umwili. Wengine ni wachungaji, wameombea watu wanapona kwenye maisha, lakini huyo mchungaji anakufa kwa ugonjwa. Wengine wakiombewa bado wanakufa. Nataka uelewe siri ya maisha. Utakuwa mtu very strong kwa imani, utamjua Mungu. Na hii ndio Wakristo wengi wanakosa. Watu wengi wanakosa kuelewa hii. Wapendwa, Mungu akusaidie. Ningependa tutaendelea na ujumbe kwenye sehemu ya tatu. Hii ni sehemu ya pili. Mungu akusaidie. Nitaendeleza kwenye sehemu ya tatu na najua utabarikiwa. God bless you. Shikilia imani, mjue Mungu. Ufuate utajiri ulio yakini, sio utajiri usio na umaana. God bless you. Amen.